Hii ni An-Nisaa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, ni furaha kukutana katika kipindi hiki kwa ajili ya kupongezana, litahnia, ya kupongezana na kupeana kongole kwa ajili ya kujiliwa na mgeni mtukufu mwezi wa Ramadhani. Na hakuna ubaya kwa waumini kuingia kwa mwezi huu, wawe wataweza kupeana tahnia kwa maneno, kuambiana shahru Ramadhan mubarak, au neno lolote ambalo linaashiria furaha na bishara njema kwa kuingiliwa na mwezi huu. Amesema Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataif, kwenye kitabu Lataiful Maarif ukurasa wa 148, qala ba'd ulama hadha alhadith ay alhadith qad ja'akum Ramadan shahrun adhimun mubarak. Hadithi ile inayosema anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umewajieni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu uliobarikiwa. Asema kwa hadithi hii baadhi wanavyuoni wanasema aslun fi tahniati nnasi ba'dhuhum ba'dha, ni ndiyo asili, ndio msingi wa waumini au wanadamu Waislamu au watu kuweza kupongezana, baadhi yao kuwapongeza wengine, bishahri Ramadhan, kwa kuingia mwezi wa Ramadhan. Kaifa la yubashiru almu'minu au kaifa la yubasharu almu'minu bifathi abwabil jinan, kwa nini asipewe habari njema muumini kwa kuingia mwezi ambao milango ya pepo yote inakuwa wazi? Wa kaifa la yubasharu almudhnibu bighalaqi abwabil niran an-niran, na kwa nini vile vile asipewe habari njema yule alokuwa ni mtenda dhambi kwamba milango ya moto inafungwa sasa? Wa kaifa la yubasharu al-aqil biwaqtin yughallu fihi shayatin, vipi asipewe habari njema mwenye akili kwa taimu ambao muda huu ambao mashetani wanafunga? Min aina yushbihu hadha zamanu zamana, ni wakati gani mwingine zama hizi au muda huu utafanana na muda mwingine? Lini mwezi wa Ramadhan utafanana na miezi mingine, na hali mwezi huu una mabadiliko yanayofanywa mbinguni? Muislam, hapa kuna somo kubwa kwamba ikiwa Allahu tabaraka wa taala atufanyia mabadiliko mbinguni, aiweka milango ya pepo wazi, anaifunga milango ya moto haifunguki, anawafunga wale mijishetani mikubwa inafungwa, inawekwa cheni. Ina maana kwamba haya ni mabadiliko Allahu tabaraka wa taala ambayo yalikuwa si katika miezi mingine ila mwezi wa Ramadhan anayafanya. Tujiulize sisi ardhini, wewe umejifanyia mabadiliko gani? Vipi umejiandaa kuwa katika kuingia kwenye mabadiliko haya ya kheri aliyokuwekea Allahu tabarak wa taala? Kwa hivyo asema Ibn Rajab kwamba kwa mambo haya kuwa yanapatikana katika Ramadhan, tunafaa tuwe na furaha, kila mmoja ampe tahni ya mwenzake na kumpongeza mwenzake na kumwambia, kumpa kongole kwa kujiliwa na mwezi wa Ramadhan. Hili ni moja katika jambo ambalo litakujenga wewe kujua sasa unaingia wakati tofauti, unaingia kwenye mwezi tofauti na miezi mingine.
na itaweza kukuhamasisha na vile vile kuziinua zile hisia zako katika kupenda kheri. Ibn Baz rahimahullah vile vile akasema katika maneno anayotuambia, asema Ramadhan shahrun adhim shahrun mubarak yafrahu bihi almuslimun wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu yafrahuna bihi. Asema mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu, mwezi uliobarikiwa, wanafurahi katika mwezi huu Waislamu, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wakifurahi kwa kujiliwa na mwezi huu. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu bidhalik, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwabashiria, akiwatangazia habari njema, akiwapa bishara kwa mwezi huo, yani masahaba zake. Fa idha fariha bihi almuslimun wastabsharu bihi wa hanaa ba'dhum ba'dha, ikiwa Waislamu watafurahi na wapeane habari njema, kutangaziana habari hii nzuri, na wengine wakiwapongeza wengine, fi dhalik fala haraj fi dhalik, basi hakuna kosa katika hilo. Kama faalahu salafu salih, kama walivyokuwa wakifanya wale wema waliotangulia. Liannahu shahrun adhimun mubarak, kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu uliobarikiwa. Yufrahu bihi lima fihi, unafurahiwa mwezi huu kwa ambayo yanapatikana katika mwezi huu mazuri, yani min takfiri sayiat, kule kuweza kufutiwa kusamehe makosa, kusamehewa makosa, wa hattul khataya, na kufutiwa wa hattul khataya, na kufutiwa makosa na madhambi, wal musabaqati ila alkhairat, na kushindana katika mambo ya kheri, fi a'mali salihatin ukhra, katika amali za kheri tofauti tofauti. Yote haya yanapatikana katika mwezi huu, basi hakuna ubaya watu kupeana tahnia, kupeana kongole kwa ajili ya kuja mwezi kama huu. Tumia fursa hii uweze kumpongeza mwenzako, itakuwa ni ukumbusho na kumjenga hisia zake kwamba anaingia katika mwezi bora, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa maneno ya wema waliotangulia waliosisitiza jambo hili ya sisi kupongezana katika mwezi huu, vile vile ni maneno ya Ibn Uthaymin rahimahullah, na yeye anasema, imepokewa, imenukuliwa kwake akisema, warada ani salafi annahum kanu yuhanniuna ba'dhuhum ba'dha fi dukhuli Ramadhan. Imepatikana kwa baadhi, kwa salaf wema waliotangulia kwamba wao walikuwa wakipongezana baadhi yao kuwapongeza wengine kwa kuingia Ramadhan. Wala haraj fi hadha, wala hakuna kosa katika hili. Fayaqulu mathalan, yani mtu akimwambia mwenzake shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa kwako. Au barakallahu laka fi shahrik, Allah akubariki katika mwezi wako huu. Au ma ashbaha dhalik, au maneno yanayofanana na hilo. Wayaruddu alayhi almuhanna bimithli ma hannaahu bihi, na yule mwenye kupewa tahania hii kupongezwa, naye akiregesha maneno kama vile alivyopongezwa, naye akiregesha pongezi zake kwa mwenzake. Fayaqulu mathalan walaka bimithli hadha, nawe Allah akupe mfano hayo ulioniambia mimi. Au yaqulu wa huwa mubarakun alaik, nao pia mwezi huo ubarikiwe kwako. Au ma yuhsalu bihi tatyibi khatiri almuhanni, au maneno yoyote ambayo yataweza kupatikana ndani yake kumfanya yule mwenzake yani aweze kuwa na maneno mazuri ambayo yatamtuliza na yatamfurahisha yule mwenye kupongeza. Kwa hivyo haya ni maneno ya baadhi ya wema Wanatuelezea kwamba katika tunaostahiki mazuri kuyafanya kwenye maandalizi ya Ramadhan ni kupongezana kwa kuja mwezi kama huu. Kila mmoja akachukua fursa ya kuinua simu na akamkumbusha. Sisi leo hupongezana na mambo ambayo si yetu, Happy New Year, sijui nini, haya sio yetu, lakini haya ndiyo mambo yalithubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoambia, ya ayuhan nas qad jaakum shahrun adhimun, shahru Ramadhan shahrun adhimun mubarak, enyi watu, hakika umewajilieni mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu uliobarikiwa. Kwa hivyo kwa nasi hii ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidhihiri furaha katika miji yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye simu zetu, katika mitandao yetu. Tuambiane mambo ya kutiana moyo na kila mmoja aweze kuiweka akili yake kwenye maandalizi ya kufanya bidii kwa ajili ya kuupokea mwezi huu wa Ramadhani. Wapenzi waumini, hakika jambo hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kama wanavyosema baadhi salaf kwamba lau wataulizwa wale makaburini, mnatamani nini? Wasema tungetamani siku moja turegeshwe katika siku za Ramadhani. Mtu anatamani aliye kaburini aregeshwe duniani katika siku moja ya Ramadhani, kwa kheri zinazopatikana ndani ya Ramadhani, aje na yeye kushiriki kuzifanya kheri hizi. La kusikitisha ni kwamba wewe utakuwa hujauona utamu wa Ramadhani, hujaifurahia Ramadhani, hujafanya maandalizi ya Ramadhani, utakuwa hujakuwa na malengo. Penzi muumini, yatakikana kila mmoja wetu aifurahie Ramadhani na afanye kila sababu ya kumfanya yeye aweze kufanya mazuri mengi ndani ya Ramadhani, kinyume cha kuwa utachukia Ramadhani na kuyakimbia ya kheri. La kusikitisha, kuna watu sahihi tayari wameshaandaa maswali mengi ya kuvunja moyo, maswali mengi ya kuikwepa Ramadhani. Utakuta mtu anakuuliza ana maradhi matano sita, mimi nina hivi, mimi nina ugonjwa huu, mimi. Ukimwangalia ni njia ya kuikimbia Ramadhani. Kuna bwana mmoja anamwambia, basi wewe kinyume cha kupata tabu kuniambia mimi naumwa na hivi na ugonjwa huu na si uniambie tu mimi nakufa. Sema, je, ustadhi, mimi nakufa, yafaa kufunga kuliko kupata tabu, mimi nina pressure na sukari na ulcers na nini. Ndugu yangu, hii ni kheri kwako. Huu ni musimu wa maisha yako bora, ambayo maisha yanayokufanya uzaliwe upya, maisha utakaondoka na ujira mkubwa, maisha ya mwenye kufunga Ramadhani na mwenzake alokufa kabla ya kufunga Ramadhani, wanavyotofautiana katika daraja za pepo ni tofauti ya mbingu na ardhi. Allahu Akbar! Yule mwenzako aliyepata kujiliwa na mauti kabla ya Ramadhani na wewe akakujia mauti baada ya Ramadhani, na nyote mlikuwa ni watu wema, lakini kwa kuwa wewe umewahi kuifunga Ramadhani, basi utatofautiana na yeye kama umbali kwa daraja zako za janna zitakuwa juu kama umbali wa mbingu na ardhi. Ni wajibu kila mmoja wetu kuisherehekea na kuifurahia Ramadhani na kuwa tayari kuipokea kwa moyo mkunjufu, na muhimu zaidi la kufanya kwa ajili ya hilo ni pale kumuomba Allah tabarak wa taala, Allahumma ballighna Ramadhan, atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atuwezeshe kuifunga na atutakabalie yote mema tutakayoyafanya. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa uhanniukum bi qawli Ramadhan mubarak alaykum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama An-Nisaa TV.